Maisha yana changamoto nyingi, usipokaza uzi hutoboi. Na vijana wengi wamekata tamaa baada ya kukutana na changamoto kadhaa katika maisha. Banyaleo TV inakusogezea safari ya maisha ya mchezaji wa Namungo FC aliyekutana na changamoto kibao katika klabu mbalimbali alizopitia, lakini hakukata tamaa mpaka sasa. Kiungo huyu kabla ya kujiunga na Namungo FC alikuwa akikipiga katika klabu ya Mwadui. Picha likaanza, mwalimu aliamua kumweka nje uwanja na hakufanikiwa kucheza mechi 8 bila sababu yoyote, kitu ambacho kilimfanya akapoteza kujiamini akiwa uwanjani. Mbali na hilo, Mwamba aliwahi kushushwa kwenye basi saa 9 usiku na mwalimu wake akidai wachezaji wanaoenda kushiriki mechi ya Azam FC walikuwa wamezidi kiwango. Ebana kuna watu wana visa duniani. Mwamba hakutaka kubishana kwa sababu alishajua kocha wake na yeye hazivi kabisa. Kabla sijakwambia ni nani, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili tuweze kuwa familia moja ya kimichezo. Sasa twende sawa. Hassan Salum Kabunda ni Mtanzania ambaye amezaliwa Juni 10 mwaka 1995. Ni mtoto wa mchezaji wa zamani wa Young Africans Salum Kabunda. Wengi walipenda kumuita Ninja. Maisha yake ya soka yalianza katika kituo cha kukuzia vipaji DYOC kilichopo jijini Dar es Salaam na kuelekea Ashanti United mwaka 2013 na 2015. Alikipiga katika timu hiyo kisha akaenda Mwadui ya Shinyanga ambapo alitumikia kuanzia mwaka 2015 mpaka 2018 na mwaka huo huo 2018 mpaka 2020 akasajiliwa KMC na baadaye kusajiliwa Namungo FC na mpaka sasa ndio timu yake anayoitumikia. Amepitia changamoto kadhaa katika klabu ya Mwadui lakini hakukata tamaa, maana aliamini kwenye mafanikio hapakosi changamoto na ili ufikie lengo lazima ukutane na misukosuko kibao. Hiyo ndio historia fupi ya Salum Kabunda.